Karibuni Bongo5.
Asante.
Okay, kwanza tungejitambulisha kwa majina.
Okay, kwa jina naitwa Emily Tibika au nickname Millinext. Mimi ni meneja wa Counterpoint Music Crew ambayo ni kampuni inayohusiana na uandishi wa nyimbo.
Okay, na we?
Kwa jina naitwa Adam Beleko au jina la kisanii Boss Bele, ni mwandishi wa nyimbo na mshairi chini ya Counterpoint Music.
Okay.
Na tuna project yetu ya kwanza tuliyofanya na Barnaba ambayo nimeandika mimi na kimkataba mimi ndo mmiliki wa hii nyimbo, ndo maana niko kwa ajili ya kuitambulisha Bongo5.
Kwa ujumla kwanza labda tuje kwa mkurugenzi ndo wa kampuni, labda ututambulishe kampuni yako inafanya kazi gani na ulikuwa na dhumuni gani ya kuianzisha, na ni kampuni chache sana za namna hiyo za kuandika nyimbo kwa wasanii.
Yeah. Okay, Counterpoint Music ni kampuni ambayo inahusiana na uandishi wa nyimbo, nyimbo za Bongo Flava, hip hop, maadhi yote ya mziki. Na dhumuni ya kuanzishwa kwa Counterpoint Music ilikuwa ni kwa ajili ya wasanii ambao wanakuwa na shida ya uandishi wa nyimbo, wanakuwa na shida ya kuandika nyimbo ambayo zinakuwa na maudhui mazuri na pia zinazokuwa na zinazoelimisha, zinazoburudisha. Kwa hiyo tumeangalia tukaona kwamba kuna wasanii wengi ambao wanapata sana shida kuandika. Kwa hiyo tukaamua tunaweza kuanzisha hii kampuni ambayo inaweza kuwasaidia wasanii wakubwa na wadogo ambao wanakuwa na shida ya uandishi wa nyimbo.
Okay. Kama kampuni yenu, kwa nini mlifikiria sasa? Kwa sababu wasanii wengi wanapenda kuandikiwa bure as tumeshasikia waandishi wengi sana, kuna wanalalamika kwamba nyinyi mmejipanga vipi sasa kuweza kukabiliana na hiyo hali na kuhakikisha kwamba kama kampuni inakuwa na
Yeah. Yeah. Okay, na sisi kwa sababu tumegundua wasanii wengi wanapenda kuandikiwa bure na unakuta watu wanaoandika wanakuwa hawapati chochote, na unakuta kuandika ni kipaji, ni talent. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha kampuni ambayo msanii ambaye anataka tumwandikie nyimbo tunaingia naye mkataba. Kwa hiyo yeye atatulipa, akishatulipa tutamwandikia nyimbo. Kwa hiyo kunakuwa na mkataba, kwa hiyo obvious lazima atatulipa. Na hiyo dhana ya kwamba kuandika bure, sasa hivi mambo yanabadilika. Kama unavyoona sasa hivi kuna Tanzania hapa sasa hivi watu wanaweza wakawa wanauza nyimbo zao online. Kwa hiyo ni vitu ambavyo itabidi watu wazoee kwamba unaweza ukawa unanunua nyimbo pia mashairi.
okay. Project ya kwanza ambayo mpaka sasa hivi mmefanya ni project gani?
Okay, project ya kwanza ambayo tumefanya inaitwa Mapenzini ambayo imeandikwa na Boss Bele ambaye niko naye hapa, na tulimtafuta Barnaba Classic ndo ambaye aliweza akaimba.
Okay. So makubaliano yalikuwaje na nyie Barnaba as labda wasanii wengine pia wajue inakuwaje makubaliano kwa
Okay, project ya kwanza kwa kuwa ndo tulikuwa tunaanza, ndo project yetu ya kwanza, tuliamua kumtafuta Barnaba, na kama mnavyojua Barnaba ni msanii mkongwe, ni msanii mkubwa sana Tanzania, ni msanii ambaye anajua kuandika. Tulimtafuta Barnaba ambaye aliweza kukubali yale mashairi yetu na tukaingia naye mkataba ambao tulimlipa kiasi fulani cha pesa ambazo aliweza akaimba kwa mashairi yetu. Ya ndo ikawa hivyo. Kwa hiyo na wasanii wengine sasa, project ambazo zinazofuata tutakuwa tunamtafuta msanii, kama ni msanii atatutafuta, atasema anahitaji nyimbo ya namna gani, alafu tunachofanya tunamwandikia, anatulipa, tunamalizana. Na hii project yetu ya kwanza ya Mapenzini, hii ni mali yetu sisi ambayo imeandikwa na Boss Bele. Barnaba yeye ana uwezo wa kupigia show basi, lakini kimkataba kabisa ni mali yetu sisi Counterpoint Music.
nyie mnanufaika vipi sasa?
Okay, sisi tunanufaika kwenye online streaming kama Mkito na sehemu zingine ambazo tumeziweka nyimbo yetu, na pia kama kwenye Caller Tune pia tumeiweka. Kwa hiyo sisi ndo tunanufaika huko.
Okay.
Yeah.
So tukiingia kwa upande wa mwandishi, umeandika hii kazi ya Barnaba, kazi yako moja, ametendea haki kwenye project yake aliyoifanya?
Ndio. Kwenye swala la kuimba Barnaba ametendea haki na ni mashairi niliyomwandikia kwa sababu ameimba vizuri na melody ilikuwa ni yake, kwa sababu nilikuwa nina melody yangu, lakini Barnaba alisema kwamba tumpatie tu mashairi naye atakuja na melodi yake, na baada ya kusikiliza melodi yake nikaona ni inafaa, kwa hiyo tukaona tuendelee na melodi yake. Kwa hiyo Barnaba amefanya kazi nzuri kwenye Mapenzini.
Okay, katika hiyo sanaa ya uandishi ni changa sana nchini. Kwa upande wako labda unaona kuna changamoto gani ambazo ziko na kuna fursa gani ambazo sasa unaweza kuzitumia na au na watu wengine wakazitumia kuweza kuajiri watu wengi zaidi?
Kweli. Changamoto nimeona kwamba watu wengi wanakuwa hawaamini kama labda uandishi inaweza ikawa kitu kikubwa, labda ikalipa sana au ikakufanya mtu upate recognition kubwa, maana ameshazoea kuona waandishi wanakuwa hawapati credit kubwa, wanapata credit kubwa wasanii ambao wanakuja kuiperform nini.
Baadaye akaja akatokea huyu amesema Mwanaswala Nape akaja kutolewa katika nafasi ile. Kwa hiyo jamii ama wananchi walikuwa wamefanikishiwa kitu kwa kiasi fulani. Kulikuwa kuna hasira fulani dhidi ya serikali ilikuwa inaendelea, na ukimwangalia wimbo wa Nay wa Mitego ulikosoa baadhi ya hayo maamuzi ambayo yalitolewa na serikali inaongozwa na rais.
Kwa hiyo lakini fursa ambayo nimeona ni kwa sababu ni kwamba katika uandishi wangu, yani sipiti njia ya mtu fulani, nafanya mambo ninavyotaka mimi ili nifikie malengo yangu.
Kwa hiyo rais amekuwa mwerevu kwa kiasi kikubwa kuona kwamba haina haja ya kuendeleza
Kwa hiyo sio lazima nifanye uandishi kama anaofanya mtu fulani, labda kama yeye labda hahitaji recognition, anahitaji pesa tu, au labda yeye anataka recognition peke yake, hataki pesa.
vurugu zaidi yale ambayo yameendelea kuanza kupoa, kwa sababu tayari watu walikuwa wameshaanza kudai haki kwamba uhuru wa wanasiasa, upinzani walikuwa wamekwishaanza kujifungua kidogo kama sehemu ya hoja zao.
Kwa hiyo ni kila mtu anakuwa na njia yake. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba nina fursa nzuri ya kucheza mchezo ambao nautaka mimi na mwisho wa siku nikapata matokeo ambayo nahitaji.
Kwa hiyo hapo rais akachokifanya ni kifanya kitu kistaarabu, na ndio maana unaona msanii kama Nape na anawapongeza kwa sababu alichokifanya ni kitu cha kistaarabu kwamba
Gharama ya uandishi, labda mtu anakuja msanii, ikoje?
Gharama ya uandishi sasa ina depend kwa kuwa tunaanza, kuna undergrounds pia kuna superstar.
haina haja ya kuendeleza vurugu nyingine, kwa sababu watu walikuwa wanawakilisha maoni ya wananchi wa kawaida.
Kwa hiyo na msanii atakavyokuja atasema yeye anataka
Baadhi ya mambo yameonekana ya kweli ambayo wananchi wanasikia sisi.
aandikiwe nyimbo aina gani, mahadhi gani, afu tutamwambia. Na kingine kuna wale wasanii ambao wanaweza kawa studio tu, labda ameshaandika nyimbo, labda kuna vitu kadhaa kadhaa anataka aongezee pia, na hiyo huduma tunatoa.
Kwa hiyo kama wangeliangalia wangeliangalia uhuru wa wasanii kuweka maoni yao, ingekuwa ni shida zaidi.
Kwa hiyo inatofautiana sana huduma ambayo msanii anaweza kuwa anataka.
Kwa hiyo ni jambo la kistaarabu ambalo limefanyika.
Kama ni anataka labda chorus au verse, kuna jinsi ambavyo tuna charge.
Kwa hiyo hiyo ndo narudi kwenye msingi kwamba
Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ambaye anachagua.
Okay, labda lengo sasa la kampuni la mwisho mufikie wapi, malengo yenu kwa ujumla?
mazingira ya yako tofauti, yamepita katika kipindi ambacho serikali imekuwa ikitumishi na mjadala mkubwa sana ambao unaendelea, lakini pia katika sehemu ya miaka ya mwisho miaka mitatu ya kiutawala safari hii kama Nay, sidhani kama watapata bahati kama ambayo Nay ilipata.
Okay, kwanza sasa hivi tuko tunamalizia website yetu ambayo baadaye tunataka kuwa tunauza muziki wetu online, afu na lengo letu nani kuuza mashairi yetu online, na lengo letu ni kuweza kuwasaidia sana sana wasanii wa Kitanzania ambao wanakuwa wanapata shida ya uandishi wa nyimbo kwa Kiingereza au kwa Kiswahili.
Kwa hiyo nadhani ni time ya hii issue ilikuwa iko calm.
Ya wasanii wengi sana wana shida hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio lengo letu la kuja kusaidia mziki wetu uweze kukua.
Nafikiri maoni mengine ambayo
Okay, labda mna la mwisho lolote labda kwa mashabiki wenu, kwa sababu ni product mpya ambayo imeingia sokoni, wasanii pamoja na vijana ambao wanakaa tu mtaani kusema kwamba ile tusubiri mpaka nafasi kama hizo zitokee ndo mtu aanze kufanya, kwa sababu kuna watu ambao wataiga hiyo nafasi.
nadhani ni ya kwanza ni kumburudisha na ya pili ni kuelimisha. Kwa hiyo
Yeah, labda kingine niseme, okay, kwanza
Yeah.
Nadhani ni wale ambao wanapigania kufanya kukosoa sahihi kitu kidogo, lakini kazi zao nzuri, lakini kwamba kwanza kukosoa kwa lugha ambayo ni ya staha, sio ya kutukana, lakini vile vile watumie ni usanii zaidi, watumie sanaa zaidi, kama kwenye zile nyimbo walizosoma kuna namna vile walizungumza kufanya kuendeleza baadhi ya.
Counterpoint Music pia tuko na studio ambayo kwa mfano kuna wale underground ambao hawana sehemu ya kurekodia, wanaweza wakatucheki. Pia tuna studio yetu ambayo mtu anaweza kaja akarekod. Na pia kwa wasanii pia please naomba mtupokee, maana unajua hichi ni kitu kipya. Of course kwa Tanzania kila mtu anashangaa na kila mtu anasema inakuwa ngumu. Of course ni ngumu, lakini tunaamini baadaye watu wataelewa. Na msanii baadaye usipate shida sana, unakuwa na mambo mengi, unaandikiwa nyimbo tu, unakuja tunakupa na melody na kila kitu. Kwa hiyo wewe ukimaliza tu wewe ni kuja kuimba, uendelee na mambo yako.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba waonyeshe usikivu zaidi
Inabidi ambacho ninachotaka kufanya ni kwamba iwe professional, yani wasanii wengi wa Tanzania wachukue muziki kama professional.
kukosoa kwa dharau, kwa kejeli, tusi, alafu kwa njia ya wazi zaidi, kwa sababu ukweli ni kwamba
Wengine wanachukia kama ni kama kazi tu, lakini ukichukia kama kazi itakuwa sawa.
Labda kuna msanii wote mmemulika sasa hivi kumwandikia, sasa labda wakubwa wakubwa ambao wako sasa hivi labda
hakuna uhuru wa maoni katika
Yani ambaye tayari tumeshafanya naye, ambaye tunatamani kufanya naye.
yeah, mnatamani kufanya naye labda kumwandikia labda melodi zake, unaona jamaa tukimwandikia atapata kitu fulani kikali sana.
Haya, poa poa.
Boss Bella nao, hebu wataje ambao tunatamani kufanya nao kazi
Kati ya wasanii labda ambao ningetamani nifanye nao kazi, kuna Nandy, Maua Sama, Jux, Ben Pol, Alikiba, Diamond, na list yangu inaweza ika extend kwa wasanii wote, maana sichagui hata rappers. Kwa hiyo naona yani ni msanii yoyote naweza nikafanya naye kazi.
Okay, asante sana kwa time yako bro.
Nashukuru.
zaidi.
Kupo na vijana sana ambayo
Mnapatikanaje sasa?
Okay, tunapatikana Instagram kama Counterpoint Music, na pia na mimi napatikana Instagram @millinext.
wananchi wake kumulika.
Instagram Boss Bele napatikana kama Boss Bele, Bele ina double L na kuna underscore mwishoni. Kwa hiyo sana sana Instagram napatikana, au Facebook kama Adam Beleko,
Mimi ushauri ambao nawapa, kwa sababu unajua muziki una
Okay.
au ukisearch Boss Bele pia utanipata.
kazi nyingi.